Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ameagiza waziri wa elimu Profesa George Magoha, inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia kufika mbele ya kamati ya bunge ya elimu kujibu maswali yani kwa nini walimu wasio wazawa kaskazini mashariki mwa nchi wamehamishwa na kuacha wanafunzi bila elimu.
Taban, agizo hilo linajiri wakati ambapo walimu wamekuwa wakihamishwa na wakiondoka katika eneo hilo kutokana na ukosefu wa usalama. Mwandishi wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga ana uketo wa taarifa hiyo.
Kilio cha wanafunzi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa nchi kimefika bungeni kupitia mbunge wa Wajir Magharibi Mohamed Kolosh.
Nilivyokujuza ni
Kolosh ni mmoja wa viongozi kutoka eneo hilo ambao wameghadhabishwa na uamuzi wa tume ya TSC ya kuwahamisha walimu ambao si wazawa wa kaunti ya Wajir, Mandera na Garissa.
It is of great concern that Teacher Service Commission is acting in negligence of duty and continues to infringe the constitutional right of thousands of pupils in northeastern Kenya. The transfer of teachers has led to delayed implementation of competency-based curriculum, low primary school to secondary school transition rates.
Kilio hiki kinaibua maswali ambayo yanahitaji majibu.
What measures has the Ministry of Education and Research put in place to address teachers' crisis in the region? 2, to provide a list of teachers transferred from the northeastern region and the criteria used. 3, what were the reasons for the withdrawal and the transfer of non-local teachers, and whether the Office of the Inspector General of Police had issued security instructions to the TSC board for withdrawal of teachers from the region.
Naye spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alitoa agizo.
One agency of government cannot purport to say that there is insecurity without the coordination of the others. And therefore, Honorable Melly, I am directing that the following institutions and or persons heading them appear before your committee. 1, the Cabinet Secretary for Education. 2, the Secretary to the Teacher Service Commission. 3, the Inspector General of Police. Those three at least must appear before your committee latest Tuesday, so that you can come and brief the House and the country.
Wakati huo huo, tume ya mshikamano wa kitaifa NCIC inasema kuwa kuwaondoa walimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi ni kuwapatia magaidi ushindi.
Security is a responsibility not only of those who are the state agents who are whether in the army, in the police, etc., but it's for all of us.
Lakini kulingana na TSC, zaidi ya walimu 30 wameuawa katika eneo la kaskazini mashariki kutokana na ukosefu wa usalama. Kwa sasa mustakabali wa elimu kwa wanafunzi walioko kaskazini mashariki ungali njia panda.